Mimi najifichika. Njo bale, njo bale, njo bale, njo bale ba Mai Mai ba Kantv biko wanapita. Ni mie Marke huyu, Marke huyu, Marke huyu ni mie Marke, ni kwa filme mie Marke. Biko mingi abaisha hata. Ona
Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 6 hivi Afrika Kati, 7 Afrika Mashariki, tarehe 3 za mwezi wa 3 2025, na moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Leo asubuhi Bukavu wazalendo wamekuja kufanya kwanza warm up. Unajua warm up ile push up. Waliingia kwanza maeneo ya Kantv kuja kujaribu kuonja kwanza, kuonja mambo iko hayo pale, wakawatwanga kwanza RDF wawili ambao wameanguka pale. So ni jambo la kupongeza sana kwa sababu walikuja kwanza kutest mitambo. Juu kule maeneo kote ya Walungu, General Maheshe kule yuko na wakunguta vibaya mno. Unajua M23 na RDF hawana nguvu. Sawa, hawana nguvu mais avec complicité ya baidio bamoya na ni ba Congolais ndio biko na favoriser mpaka M23. Unaona sema iko nguvu, haina kitu pale, haina kitu, haina kitu mes chers frères. Yaani sio swala hata la kula kushinda, tuko tunajiuliza M23 haina nguvu. Unaona? Wazalendo walishuka pale Kantv wakaingia mpaka kwa antene, wakafanya kama ni hapo 30 40 minutes bashapiga bade, bakaangalia situation iko hapo pale, banapanda. Watu ambao walikuwa wako pale walinitonya asubuhi sana mapema, na kuna ripoti ambazo nilikuwa niko nazo. Kuna bato ya Emmanuel iliweza kuwasafirisha viongozi wakubwa wa M23 kutoka Bukavu kuwapeleka Goma pamoja na wanajeshi wengine. Kwa hiyo Bukavu ambao wamebaki sio vile sana, lakini mazingira gisi yako yanaenda tu, tunaenda tunaona hali gisi iko inaendelea Bukavu. Ambacho mimi naweza kuomba tu watoto wa Bukavu wote ni kwamba watulie. Yaani Bukavu yote nyinyi tulieni, acheni, acheni, acheni kutoka toka, acheni mizunguko ambayo haina maana. Na kitu kingine magrupe za WhatsApp za Baraka, Fizi, Bukavu, Goma, wapi. Huku nasikia batu biko naanza komante makili zimoja za kipumbavu, waseme oh balikuya tu ni wakapiga tu ile ni kuisha batu, sibona ni bangiasha moshe.
ba Mai Mai
Kitu kama hauna cha kuongea kaa hapo kimya. Kama uko na roho uende urowe. Kama uko mkulima uende ulime. Wewe uko baraka zako pale unajikalia. Wenzako tuko Bukavu, tuko tunaona gisi situation iko inaendelea. Watu wako wanapambana juu ya nchi. Sasa kama huna cha kukomante kaa kimya. Hii ndio problem ya niasia ni ba Kongole. Mnajifanya mnasoma sana, mnajifanya mko na akili sana, mafrancesa mrefu, wakati akili zenu ziko nyuma. Okongo kama unaongea Francais mzuri ndio unaonekana uko intelligent. Tandis que maichi zingine utaonekana uko bumbafu pengine. Yeye peke Emmanuel Macron akienda Etats-Unis mbele ya Trump aongeagi ni Francais.
Marke
Anaongea Kiingereza tena cha kukatakata.
mie Marke.
Ushaelewa? Meweye utajifanya ujikakamule, ujionyeshe ke uko expert wakati hauna kitu. Masuala ya nchi ni masuala ya kuangalia avec vigilance. Kama uko Congolais d'origine, uko mkongomani kweli mzalendo, na kama huna cha kuchangia, kaa kimya. Hapana kuanza kusalire na ni maji ya wazalendo na kuanza kuingiza mu population, oh, raia ndio itangamia sasa, balikuya tu na kurudia batawisha raia bure. Sasa wewe binakuona nini? Yaani watu kama Mkomalagi sio boss, sio kama ukisema ndio unaonekana si fulani naye alisema, eh? Si unakaa kwa kimya tu. Watu mnakuwa watu mmoja wa ovyo ovyo sana. Huko Walungu bado waza waza wanaendeleza kusakata, wanasakata rumba huku wakifanya kazi kubwa sana ya kuwapiga magaidi wa M23 na kuanzia hiyo tarehe 1, tarehe 2, mpaka leo hii tarehe 3 ambapo tuko tunaongea kidogo kumetulia, wanashindwa kupenetrate Walungu, wanashindwa. Unaona? Wazalendo Maheshe pale anabana ngambo ya Foka Mike pia wanabana front. Hakuna mwaina ni wapite, wanakosa watu wa kukorompa. Kuna jamaa mmoja, kuna kijana mmoja ambaye yeye anasadikika ngambo za kule. Huyu peti mumtafute kule. Iko napitisha M23 mateni civil. Balikuwa nani banapita na FARDC mu mateni militaire za FARDC, tushajua ile. Sasa kuna watu wengine be wanakuwa utiliser banaanza pita mu mateni civil. Bon, c'est normal, mukila kabila ba traître hawakosagi. Na ndio hii sije yenye niko nataka nizungumzie hapa. Ndugu zetu, kaka zetu Warega na wengine, tuko dynamique, tunaeleweka hilo. Tuko na ile heshima. Na kila watu biko na faso yao yenye inaba karakterizaka. Unaona, si tuko ba guerrier, tuko ba sang froid, tuko ba combattant, tuko ba mai mai. Tunaasime ile ndogisi tuko. Atuko ba traître, atukulaki rushwa ya adui, ndogisi tuko vile. Na lazima tusimamie mwili misingi. Me kati yetu pia ile tunataka bikia miozo haikosagi. Sasa miozo iko ile ni kujua gisi ya kuipoteza. Unaona? Kuna jamaa pale ni kiozo deja. Na inabidi huyu mjue gisi ya kushughulika naye. Tusikie kwanza hii afu ndo nije nirudie ambacho nitazungumzia hapa. Nitazungumzia Dr. Billy Mlongetcha. Ni Mubembe ambaye yuko Etazini. Lakini Billy Mlongetcha maneno yenye iko nazungumza ondireke iko na lewa. Iko na lewa. Billy, heshima yote yenye Babembe balikuwa banakupatia na ushawahi kutumika mu presidency ya M Mbondo. Lakini una decevoir Babembe. Una decevoir Babembe. En tout cas una decevoir Babembe. Kuko weye Billy, kuko Néhémie Mwilanya, kuko Boaze Amango, kuko nani mwingine, kuko huyu Philippe Unji. En tout cas mweye mubabembe tusha ba écarter déjà amuku. Saa 9 tutakuja kusikiliza tena vitu ya Philippe Unji pamoja na Néhémie Mwilanya. Lakini kwa sasa hivi tutadili na huyu bwana huyu Dr. Billy Mlongetcha. Ameongea mambo moya yenyewe nilisikia mpaka nasikia roho inaniuma sana. Kiukweli nilisikitika sana. Sana tena sana. Tuanze kwanza na huu msaliti kutoka maeneo ya Walungu.
Tukwe hange kuko bandugu ba Walungu benye biko nafanya ile désordre, na ile désordre yenye biko nafanya iko naleta ba M23 bana baongoza ko mtu mwenye go cible mu niveau ya Walungu, mu niveau ya Walungu. Huyo mtu anaitwa, tukamate ile jina mzuri, yule mtu anaitwa Biyoyo, alikuwa kama Mudundo 40 zamani, jo mwenyewe alikuwa anafanya butraître ya kuwisha ba Mudundo 40. Leo si sasa akatoka anaenda aisha kwa déjà mba M23. Donc mfanye attention, ile mtu Biyoyo ni mtu wa Walungu Mushinga. Kwa saa yeye ndio alilalisha bale ba M23 ngambo za Mushinga, paske baliingia Mushinga aisha kwa mateni civile kuna fanzia garde pale. Faut communiquer, muinformer batu yote, mubaeleze kenje vile Batafute meme hata bandugu yake na Biyoyo babapatie madirective za yule kijana parce que c'est grave. Kama ndugu mkongomani, tena mushi mwenye ko naenda na saliti watu vile. Anduka iko naenda na saliti nchi ya faut mpartager hii audio na aussi muangalie gisi tunaweza fanya mwa yote batafute yule Biyoyo parce que iko déjà mushinga sai, iko mushinga mais sasa ba maimai déjà biko Walungu, bengine biko Burale, faut bampatrouiller bampate. Hiyo audio vraiment il faut circuler pour que wapate ule kijana parce que ni vibaya sana.
Sasa ndugu zangu, nafikiri ndo hivyo, katika kila watu kama hawa hawakosagi. Ila kabla ya kwenda mbele zaidi, hii ni Baraka1 TV na huko unaisikiliza kupitia mitambo yetu ya Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Na hivyo ukitembelea Baraka1 TV channel 2 pia utakutana na matukio mengine ambayo ni kwa ajili hii hii moja. Sasa Operation Saidia Mzalendo ni operation ambayo tuna initiate na iko inafanya kazi kubwa ya kucollect money, tunakusanya kwa ajili ya wazalendo. Nishakazungumza sana juu ya hii operation. Bo najua mamedia ziko mingi na kuna watu biko na pretend kufanya hivi, lakini bon sens na bon cœur zinapishana. Na objectif, malengo ya hii kitu ni nini na mtu mwingine inapishana. Sawa? Ya, sie tuko na malengo yetu yenye iko bien déterminé, iko bien tracé na itatumika, sio kitu ya kukuja na kupita, ni kitu yenye itadumu. Niko nawapa mifano mingi sana. Kila organization ya mdunia, kila community ya mdunia inakuwa iko na organization yake na iko na politiki yake. Lakini sisi tunakuwa na probleme moja. Sisi ba Congolais. Kwanza confiance kati yetu haikwagi. Dede si ba Congolais tunapendaga kushadidia vitu sasa vinatokea. Unaona kitu kishatokea sasa, tufanye bu, unakuta watu sasa ile mangumano kwa mingi. Mais kusema kwamba tunaweza kuanza kukinga kitu kabla hakijatokea, tunajipangaje? Tujipange kwanza hivi juu siku zijazo ikijaga kutokea hiki tutatumia njia hii kujisaidia. Na ndio hii maana kubwa ya hii platform. Huko miaka yenye iko inakuja, siku ambazo ziko zinakuja, mtaona gisi B1 TV itaenda inabadilika na gisi itaenda inabadilisha hii platform mpaka mtakuja kuelewa vizuri. Kwa sasa hivi tupo wakati wa vita. Na wakati wa vita tunahitaji kwanza tufanye hii. Unaona tuko tunaongea hivi hadharani kwa sababu tunamaanisha kile ambacho tuko tunafanya. Kwa hiyo tafadhali sana ungana na Baraka1 TV kwa mchango wote ambao uko nao. Tayari nimekwisha kupokea baadhi ya watu. Baadhi ya watu wanajitokeza, wengine wanaahidi kwamba tutafanya, na mambo yanaendelea. So asante sana kwa wote ambao tayari mnashiriki na wengine wote ambao wameahidi kufanya hivyo. Bado tunaendeleza harakati zetu. So tukutane katika hili ambalo tunakwenda kulijadili hapa. Nimesema tutamjadili sana Dr. Billy Mlongetcha, yuko ya state, lakini upuuzi ambao amezungumza na kwa miaka yake ukimwangalia na maneno ambayo ameyatoa unasema kwamba huyu mtu ashila ashika ncho uingo. Alikuwa anaacha kichwa kwanza kukitanda ndo akaenda kuongelea nje. Donc anaongea na hana kichwa yake mkichwa. Unatia huruma sana mzee. Unasikitisha sana. Hauko mbembe hata wewe. Taule mbembe hata. Asimwe Baguma Samuel yuko Czech Republic, Ramakia Afrika Kusini. Ankis Kandeze yuko UK, namuona Dafeza yuko UK pia. Biondo Kilamba Mawe yuko Cedar Rapids, Iowa, USA. Namuona pia Dilatation yuko USA, mzee wa state ya Maine yuko USA. Pia Jacques Bahati Columbia, Missouri, USA. Dieudonné Butoto maarufu kama Mishaki yuko Michigan. Kiza Salum yuko USA. Mashaka Ayamba Akron Ohio USA. Emmanuel Mwangombe pamoja na Elisha wakiwa kunasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Kenya jijini Nairobi. Ndugu wote jamaa na marafiki ambao mko nje na ndani ya DRC, mikoa yote naona watu wa Fizi, Misisi, wapi kote kule Kalemie, tuko vizuri Lubumbashi, Kasumbalesa kule kote, Katanga yote, yani ile Katanga yote zamani yote, vizuri sana. Manyema yote vizuri sana. Kinshasa big up sana. Topesi bino botondi mingi batu ya Kisasa Bolanda biso, Kongo Central na nafasi zingine. Sasa mes chers frères, nga awa nazana eloko moko. Babembe na esprit na bango ndenge tozalaka, parce que nga aussi naza mubembe, niko mubembe mushi muma. Nga mushi muma mubembe tuko na esprit moya. Mubembe akulagi rushwa ya adui. Sasa bora akupe, lakini sio kula rushwa yako aseme juu uniachie hiki. Hapana. Mubembe apendagi kuwa mtumwa wa mtu mwingine, hata ule na mtu mwingine. Ukiangalia esprit ya babembe wote mudunia, achana tu kwanza na masuala tu ya vita kwanza, namna tu ya comportement ya mubembe apendagi kumdomine. Unaona? Hata si kwa si, na ndio maana mara mingi hata ndoa za mubembe na makabila zingine ni chache sana ambazo zinadumu. Kama yule mwanamke atakuja kuwa sous ordre ya mwanaume wa kibembe. Ndio unakutaka wengi wanasema kuolewa na mubembe siwezi weza. Biko na bisa siwezi weza kuolewa na mubembe. Na unakuta pia mwanamke wa kibembe naye gisi anakuaga pia naye vile vile hawezi kuolewa na kabila nyingine. Labda akukute kwamba ule bwana kule yuko na makarakteria zimwe hivi zenye za chini chini sawa, lakini akikuta ni bwana mwingine mwenye analangu sa mubembe inakuwa kuna ngumu. Sasa kuja kutawaliwa sasa na étranger pale ndo somo, na sio n'importe quel étranger, Murundi, Munyarwanda. Unaona hizi nani mbili na wengine wengine kumtawala mubembe ni ngumu, ni ngumu sana. Sasa kuko babembe benye deja bashaingia mukope ya M23, biko mukope ya M23, benye biko hapa Kongo na benye biko nje ya Kongo. Sasa hivi nitazungumzia kwanza Dr. Billy Mlongetcha. Embu nitakuwa naweka kipande kipande ya audio yake, unaisikiliza alafu nakuja na kuelekeza. Tuanze kwanza na hii hapa.
Peuple congolais, bonjour. Ici c'est Dr. Billy Mlongetcha Jackson. Ninayo message ya kuambia wazalendo. Message natuma kwa wazalendo na natumia AFC, Armée du Fleuve Congo. Première chose, nililance message yangu kusema Felix amedétruire Congo. Leo watu wa Kivu, quand je dis Kivu, le grand Kivu, y compris Nord Kivu et Sud Kivu et Maniema, ni sisi tunaendelea kusouffrir. Wazalendo, vijana wetu, mumefanya kazi kubwa sana ya kuonyesha ushujaa wenu, lakini ninaomba mnipe masikio, musikilize mashauri yangu. Mimi ni mlango. Au moment je parle, mama zenu na baba zenu wamejaa macamp de réfugiés, macamp de réfugiés ya Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya, Malawi, Angola, Afrique du Sud, partout dans le monde. Kwanza niwaambie statistique baada ya kwenda ku Nations Unies, ninauliza wa réfugiés congolais wenye walienda kwa Etats-Unis na wenye wanabaki ku Congo. Wabembe, ntaanza kabila la Wabembe kidogo. Wabembe ambao wako Fizi yote nzima iko 250,000, 250,000. Wenye walikimbia wako Tanzania, y compris les Babembe ba Tanzanie et réfugiés, wako 300, wako 350,000. Wabembe wenyewe wamekwenda Umarekani wako plus ya 200,000 Babembe. Kama ninasema wako plus ya 200,000, mbembe mmoja tu kwa Etats-Unis atoe $100,000 kwa mwezi mmoja, communauté ya Babembe batakuwa na mkesi yao 20 millions de dollars ambayo itajenga Fizi. Sasa message niko natuma kwa wazalendo. Wazalendo, les choses est déjà changé.
Na kama vitu vimeshageuka, au moment je vous parle, leo ni le 1er mars 2025. Au moment je vous parle, kuko general anaitwa General Joris Nkombe amefanya déclaration yake, nimeongea naye, ameniita, tumeongea, amedécider kuanzisha rébellion ya kufukuza Felix. Yuko wapi? Equateur. Kule kote Maniema wako tayari kupokea mouvement ya armée Fleuve Congo. Kwenda Kalemie, watu wa Kalemie wako tayari kupokea Fleuve Congo, armée ya Fleuve Congo. Lubumbashi, nimetéléphoner watu wa Lubumbashi, wananiambia hapa hawana problème, wako tayari. Na kama nchi yote imekwisha kugeuka, nyie batu ya Sud Kivu, kama Sud Kivu muko mnapigania Kamanyola, mutafanya nini? Mutajikuta nchi yote inatombe, mwe munabakia nyuma, benzenu batakuwa baministre na bagénéral. Ile gouvernement ikishakuwa bien installé itageuka kuja kubaneutraliser, itaambia dunia kwamba muko ba extrémiste. C'est la raison pour laquelle kama ngoma imechezwa imegeuka, ninawaombeni na ninyi geukeni. J'ai quelques conseils je vais vous donner. Na kama mchezo umeshageuka, haitawezekana wazalendo wa Sud Kivu mwe mukankamane tu, mukankamane, munauisha batu, acheni. Ninawaomba na ninyi viongozi wa wazalendo, acheni esprit ya division ya kutumba huku mulwake huyu mwingine mulwake. Kama muko mna travail dans les divisions, mwenyewe hivi ninasema munakubaliana na mie, muko mu division, fanyeni cahier de charge, mutume délégation yenu ikaone Corneille Nangaa atawapokea mu mouvement. Ngoja niwaexplique mu mouvement ya armée Fleuve Congo iko Alliance Fleuve Congo na armée yake iko na ma mouvement, ma groupe tatu. Alliance Congo iko mouvement ya Corneille Nangaa, Corneille Nangaa Yobeluo oyo nde kombo na ye bien, bino boyebi yango te. Corneille Nangaa Yobeluo. Na ya mibale na kati ya armée ya Fleuve Congo, mutu ya mibale Corneille Nangaa ye nde coordinateur national, coordinateur adjoint azali mwana ya Bukavu. Azali nani kombo na ye? Azali Bertrand Bisimwa. Ye nde azali chargé ya coordinateur adjoint et chargé des questions politiques et diplomatiques. Ye nde atali makambo ya politique et diplomatique, c'est-à-dire soki bakomi na Kinshasa directement Nangaa président, Bertrand Bisimwa akozala premier ministre automatiquement. Groupe ya misato soki boyebi te, bino bazalendo ya Kivu, ya Sud Kivu, bobundaki mingi na groupe babengaka nini? Twirwaneho. Twirwaneho bobundaki mingi kuna na Minembwe, boyoki na groupe wana Twirwaneho azali membre, troisième membre ya alliance soki boyebi te, c'est-à-dire Twirwaneho parti na bango politique ebengamaka nini? Oh, niko nasema Kilingala au Kiswahili? Twirwaneho groupe yao ni nini mle ndani? Mnisamehe, sijui kama nilikuwa nasema lugha gani. Ni Mouvement Républicain pour la Dignité du Peuple, MRDP. Ile ndio parti ya Batwirwaneho.
Nafikiri umemsikia Dr. Billy Mlongetcha. Unasikia ideologie zake zenye iko nataka na azilete azingize mu Bakongole. Analeta mawazo moya yenye haina hata maana. Huyu jamaa asha pretend kuwa leader wa Babembe. Oh, atapostuler, atagérer pays, atafanya nini, madiscours zimoya zimoya zenye hazina kichwa na miguu. Ukija kumchunguza kwanza, mimi na regret akajua nini diaspora ya Mbondo iliweza mutia mu présidence ya Mbondo kule. Eske mtu wa kichwa saa huyu wa mawazo saa ya huyu mzee mwile mumpatie nafasi kama ile? C'est regrettable. Na niko na wasiwasi kwanza kudili na baadhi ya diaspora. Niko na wazia kwamba diaspora yote iko pour wazalendo, kumbe kuko mavirusi ndani yake. Hata hizi plani zetu zenye tuko nazo za long term, quelquefois kuna uwezekano wanaweza wakazidévoiler kwa adui. Inakuwa iko ni hatari sana, sababu mtu kama huyo hamwezi kumwacha aendelee kuwepo. Iko naongea vitu kama hivi. Wewe toka lini? Sawa? Toka lini adui ambaye anakuja kukutawala wewe akakupa kile ambacho unataka upewe? Huwezi kupata ambacho unataka upewe. Utanyimwa huru, utanyimwa kujinafasi, utanyimwa vitu vingi. Utakuwa unatembelea matakwa yake, yeye anataka nini ndo wewe utafanya. Haiko ambavyo unataka wewe, ambavyo anataka yeye ndo wewe utafanya. Sasa unapokuja kuambia Wabembe kwamba wakubaliane na M23, unamaanisha nini Billy Mlongetcha? Unamaanisha nini? Tunajua kwamba wewe hauna maisha yako huku, sisi ndo tuko huku. Na kile kilikufanyaga ukakimbia vita ukaenda mpaka kule kambini na ukaenda kule nje ni hawa hawa jamaa. Leo nini kilikupata mpaka unakuwa kama Sambwa Hussein? Nini kilikupata? Nini kilikuingia mwakili mpaka unafikia kuongea vitu kama hivi? Huoni kama uko unatafuta division Mwabembe? Kama ushakula pesa na wewe za M23, za kina Corneille Nangaa, za wanani, kula. Huwezi kucomparer Twirwaneho Red Tabara, uikompare na Wazalendo Mai Mai. Hapana. Wewe unafikiri juu Red Tabara kwamba iko allié déjà mu M23 ndo watachukua nchi? Aventure yenu hiyo itaishia hivyo hivyo. Unasikia? Hii aventure yenye mko nafanya itaishia hivyo hivyo, haitaenda fasi. Je vous assure, haitaenda fasi. Haitaenda fasi aventure yenu. Wewe una mtu yuko anaongea Kiswahili anaingia Mlingala alafu akwambia sijui niko naongea lugha gani. Eske huyo mtu yuko normal? Ye moko abandaki na Kiswahili. Et puis akoti na Lingala. Et alors azobisa biso ke nayebi te soki naosola monoko nini. Eske mtu wana aza normal? Aza normal te. Kwa hiyo bandugu yangu Wabembe, huyu haiko sawa, ashika nchwa engu. Msikie tena hii.
So batu bako wanapigana kule kuma frontière Bunagana inatombe Twirwaneho ilikuwa inajua kitu gani bako wanafanya. Beko ba membre. Na ndio maana wakati nani mouvement inaingia Bukavu, baba alisema tuko tayari kusoutenir mouvement ya Fleuve Congo. Sasa kesho yangu ni hii, kama banakamata pouvoir, c'est-à-dire Twirwaneho, kutatoka ministre ya affaires étrangères au ministre ya affaires extérieures. Unaona? Sasa batakamata zile maposte kubwa kubwa, na ninyi wazalendo kama munajiorganiser, mufanye kitu kimoya, mufanye cahier yenu de charge, na ninyi muende mujiallier, batabapokea, muko watoto wa Kongo directement. Ule général mwenye iko Kinshasa, Jolin Kombe, kama atakamata Equateur naye atakuwa allié, parce que Kongo haiko ya batu bamoya. Tutadiriger, mutadiriger Kongo vizuri. Kenye muko munafanya, mutakuwa ba extrémiste après, parce que celui qui est rebelle aujourd'hui atakuwa patron.
Sasa mwe munapigana, mutafanya nini? Je vais vous rappeler l'histoire. Wakati wa AFDL, mzee Dunia iko grand frère, iko pale Bukavu, aliresiste akaresiste na wapi Fizi. Kongo mzima ilitombe, lakini Fizi haikutombaka. Je nini? Ya kukosa akili na maarifa. Sasa niko nawaambia hivi, wenzenu akifika kule mbele, ninyi mutakuwa baperdants. Hulu lwenye lunakuya, acheni kupigana. Mupende musipende, wao watafika Kinshasa parce que nchi yote imekwisha kugeuka. Je vais vous ngoja ni wainforme kitu kimoja. Ndiye calendrier hii. Munajua kwamba wakati wa AFDL Bukavu ilitombe wakati gani? Ilitombe mois de février. Unasikia? Mois de février wakati wa AFDL ndio Bukavu ilitombe. Na ndio calendrier niko nabaambia. Kisangani ilitombe le 15 mars. Munaniambia, c'est pour vous dire mois de mars, mupende musipende. E Fleuve Congo itafika Kisangani. Le 4 mai, le 9 avril, excusez-moi, le 9 avril, Lubumbashi ilitombaka. Même ile même histoire iko na jirépéter. Mujue kwamba mwa d'avril, avant ya kufika avril, mungali mumwezi moya, upende usipende, batafika Lubumbashi. Na batu ya Lubumbashi banapenda, bako tayari kubapokea. Lubumbashi ndio pale Kabila alifika Lubumbashi, ilikuwa le 9 avril. Na hii mouvement ya Fleuve Congo itafika, mupende musipende, itafika Lubumbashi. Ile date niko nabambia. Date inaweza kuchanger, lakini mois d'avril batafika Lubumbashi. Mois de mai, ninataka niwaambie, mois de mai Mobutu alianza kufanya négociation. Ikifika mois de mai, Felix atapenda afanye négociation kucréer gouvernement ya union nationale. Ce sera trop tard parce que mouvement itasema nini? Tumisha kamata Bukavu, tumisha kamata Goma, tumisha kamata Kalemie na Lubumbashi, Katanga yote mikono yetu. Tutanégocier naye juu ya nini? Batamuomba adémissionner. Le 12 mai, mois de mai, bataingia Kinshasa. Hiyo ndio ninataka niwaambie. Je vais vous rappeler une autre chose. Musidanganyike na masanction. Wakati wa AFDL kulikuwa masanction vile vile, lakini habakufuata ile masanction. Bazungu banakuwaka kama vile mkia wa kuku, kwenye enda upepo unaenda. Isufi bile Kivu, Nord Kivu na Sud Kivu imisha tombe, Katanga ikisha tombe, bazungu batageuka parce que les blancs abaprotégeake mutu un individu, bana protéger richesse. Batambia Nangaa sasa tufanye accord juu ya ile minerais mko nayo. Bataanza kufanya maaccord saa batafika Lubumbashi. Bakifika Lubumbashi bataanza kufanya maaccord. Hii ninawaambia njoo vile vitatokea. Wakili anifati, mpumbavu kamata bunduki, endelea kupigana, utajiretrouver hauna nulle part. Njo benye nilibambia hivi. Je vais vous rappeler mwe ba mai mai na bazalendo, nilibambia bangali Bunagana, nikabambia hivi tukamate Bukavu, saa batafika Goma, tutanégocier, tutabapatia cahier de charge. D'ailleurs, je doute Nangaa hawezi kufanya kupokea cahier de charge yenu. Kwa sababu gani? Hauna kitu ya valeur kumikono yako. Kama ingekuwa dans le début sa vile ba Twirwaneho baliingiaga sawa, lakini hivi sasa sema tu kwa neema ya Mungu na itaomba manégociation na intervention ya mingi bo kukubali cahier de charge, parce que kukubali cahier de charge ya mtu banasemaka huyu mtu kweli iko très important, na kitu kenye kitawasaidia wao kukubali cahier de charge yenu, mumwambia mtapita hapa mpaka mkubali na sisi tuwape cahier de charge tukuwe ndani hapo, itakubaliana paske amuko nulle part. Kule Burundi habana besoin ya kuingia Burundi. Gouvernement ya Burundi iko inaogopa burebure, ndio maana iko nasaidia mwe bazalendo. Mais en réalité vita bina besoin ya kwenda Burundi, wanapita yabo banaenda Kalemie.
Na kama mtaikala pale watapita kumilima. Kuko mwaya kupita njia ya Maniema na barashuka Kalemie, mutafanya nini? Ninabaambia message ndugu zangu. Mwenye akili anifate vizuri. Mpumbavu aendelee kubakia nyuma. Ndio maana nilisemaka mbele wa mzee Lwecha, General Lwecha Sikatenda balipata bu general juu ya nini? Balipata bu general parce que baliingia mu mouvement.
Nafikiri haya yote ambayo ameyazungumza kwa upande wake na kwa akili zake yeye anajiona kwamba yuko sahihi sana, lakini kwa ngambo ya wazalendo, kwa ngambo ya wakongomani, papa, sasa hivi destin ya hii vita iko mikono ya wazalendo. Nani mwanabisha? Hii vita iko mikono ya wazalendo. FARDC haiaminiki tena mwa hii vita. President anafanya confiance na wazalendo, anawapa mikono wazalendo. Tutatafutana, tutatafutana. Diaspora yenye kwa Etats-Unis, nafikiri mnamjua huyo. Huu ni Kirusi. Bo sitasema nini lakini tunajua deja. Sie Babembe tukiobana ntema wange na manga. Tatukyo yaka. Omone tatukyo yaka. Sisi Babembe atuwagi. Aseme oh huyu alifanya vitu tumuue Me tukiobana bongwa. Tunakuwa na wivu ya maendeleo, ndo tunawianaga wivu wa maendeleo. Sasa hii hapa lazima tuwe na wivu na huyu jamaa, sababu anataka kutuharibia maendeleo, anataka kutuharibia CV yetu. Kama M23 iko na nguvu, si ikuye ipigane, ikuye ipigane. Mshazoea kupatia watu mafranga, mafranga, mtapana franga kote, lakini Walungu, Sidi, nani Uvira, Fizi, franga zenu hata kupokelewa hizi haziwezi pokelewa. Hata umletee Maisha mamilioni ya franga, General Maisha umpe aseme beba tuachie njia, akoche njia juu huku unaenda wapi? Simlukia Goma sasa, oh depuis Bunagana tuko naenda Kinshasa. Haya, eske Bunagana mko pale? Simlibakia Rutshuru amko pale, Sake, Kibumba, Goma mko pale, Bukavu mko pale. Aya, so mpite mwende. Mungu anapita mnaenda wapi? Mbona mko mnabakia? Unaona, donc ni vita ya occupation. Wanataka watumiliki. Sasa watu kama kina Dr. Billy hawafai. Hawafai hata kidogo. Unaona? Hawafai hata kidogo. Na nafikiri kwa hayo ndio ambayo nilikuwa niko nayo. Sasa mengi ni nyinyi wenyewe ndio mtaamua. Na subiria komenti zenu ili huu jamaa tumfanye vipi? Diaspora, huu jamaa tumfanye vipi? Juu anajulikana. Hatuwezi ishi na hii na watu kama hao. Hatuwezi ishi nao. Na nafikiri pia iko nasikia Baraka1 TV vizuri sana. Hatuwezi ishi na watu kama hawa. Billy, hatuwezi ishi na mtu kama wewe. Ufai kabisa kwa Mbembe. Edayeri tunakuvuta na ni Mubembe au kumubembe. Taole Mbembe tuafuta Ubembe Mbembe. Ule Mnyarwanda. Ifuze kutoa mkabila yetu. Sababu si hatukwagi na batretre. Jamais. Mubembe? Hapana. Hapana. Hii ni sifa yetu, hatuwezi vuruga sifa yetu papa. Tuko na sifa yetu sie. Hatuko batajiri sawa. Mguvernema hatukwagi sana ndio. Hatukwagi na watu ya nguvu sawa, lakini tuko na sifa yetu na sie yenyewe banasemaga voila familia ya mbafu ndogo, ya mbavu moya ndo sisi. Damu ya mbavu moya ndo sisi. Na ile ndo nguvu yetu ile. Hapana kuleta mablagi yako yenye uko unataleta mu kuintoxiquer watu. We uko na influence gani we Mufizi? Dr. Billy, uko na influence gani weye mu territoire ya Fizi?
Unaambia mtu nini na kusikie? Sio kitu, huna chochote, huna lolote, hujui kitu, hujawahi kufanya kitu na hutofanyaga kitu. Uko na miaka mingi lakini kichwa chako hakipo, utembeagi nacho, unakiachaga ndo kitandani. Alafu uje uambie watoto wa Fizi wakusikie. Nani atakusikia? Ta ule mbembe hata umunaungwa. Ta ule hata mbembe umunaungwa. Mimi nilijuaga tu mwi kitu hii tutapata ba traitre wa mo heureusement. Heureusement. Heureusement kisa walisemaga kwamba kila kitu, kila shida ambayo inakukuta iko na sababu. Itakutoa pale kupiga hatua nyingine. Unaona hivi Billy alikuwa anapiga domo sana yani ya siasa, kuponda serikali, kufanya nini, mie ni kitawala, mie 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 mie. Leo finalement anakuja kuonekana kwamba ni rebel. Unaona? Billy anaonekana ni rebel, terrorist. Sasa utatuambia nini? Unasha kutuambia. So ndio hivyo. Kwa hiyo hauna influence yoyote. Hutaongea na mtu na huko unaongea sasa vile huko ushajifanya kukopie Sese Seko. Mwabili nasema watoto wa Fizi nawaambia hivi kuanzia leo. Unafikiri hiyo sauti wewe ndio mwenyewe uko nayo tu peke yako? Wote tunazo hizo tukiamua kuzitumia. Zipo kibao tu za msisitizo. Unajifanya kwamba kama uko na pouvoir ya superiorite, kumbe hauna kitu. Kujifanya kwamba uko na pouvoir ya domination, kumbe hauna kitu. Taole na emu itu mzee. Utulie ase yao. Taole mbembe wa uso na ungwa. Momba kitu hivyo hivyo na ni kupiga manchoko. Upige manchoko tu hivyo hivyo basi. Mimi umenikera bwana. Umenikera sana. Ya, umenikera sana. Siwezi hata sema oh na retire langaji zangu kwako, hakuna. Ufai, ufai kabisa wewe. Huna adabu. Ni mtu mzima lakini huna adabu. Unaona? Ya, mtu mzima lakini huna adabu. Unatakiwa uweze kurekebisha mienendo yako. Naam, asante sana jamani, asante sana kwa hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo. Nafikiri mmeweza kumsikiza huyu bwana yale ambayo amekuwa akiyazungumza kwa akili yake fupi. Nafikiri ni hivyo. Mengine tukutanani pia saa 9. Saa 9 nako nitawaleteni pia wabembe wengine. Hapa nazungumzia Daktari Nemi Mwilanya, nazungumzia Philippe Unji, na nazungumzia pia Boaz Amango. Wasaliti wengine watatu wa Kibembe hawa. Tayari hapa nahesabu tuko na wangapi? Wanne. Wanne. Bili huyu hapa na wengine watatu, wanne. Na tutaenda tunawavumbua mmoja mmoja, na wote mimi nitakuwa nawekea pale na picha zao, naambia ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu. Ili kila mtu kwamba akuwe najua makosa ambayo iko nayafanya ni makosa moja ya hovyo sana. Ni makosa ya hovyo sana ambayo yanaweza kuharibu taifa.